Yeah, man.
Tunafahamu mke wako Nandy naye ni msanii na anafanya poa sana na fan base kubwa na mashabiki wengi pia, lakini kwenye Chuo kwa Chuo tulimuona Dodoma, ndo nadhani mlishare naye the same stage.
Ndio. Ndio.
Kwa Dar es Salaam alikuwepo, lakini ilikuwa ina utofauti, ni kila mmoja aliperform set yake kivyake, hamkushare the same stage.
Ndio. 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 Ndio.
Kitu gani kilitokea kwa Dar es Salaam? Ndo mlipanga hivyo au kulikuwa kuna issue? Na kwa nini mikoa mingine labda hakushiriki?
Mikoa mingine kuna mikoa ambayo hawakushiriki kwa sababu tulikuwa unajua hii kitu nafanya mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nawekeza hela na kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati tunakuta ndio maana haikwenda kila baada ya wiki au wiki mbili, kuna wakati tulisimama wiki mbili, kuna wakati nini. Kwa hiyo unakuta ratiba inabadilika wakati yeye ameshachukua booking labda nyingine. Sio yeye tu, kuna wasanii kuna sehemu hawakushiriki lakini walikuwa washiriki kwa sababu unakuta nimezungumza nao labda tarehe 21 tutakuwa Mwanza. Alafu mimi tarehe 21 nakuwa vitu vyangu havijakaa na isogeza labda tarehe 28. Kwa hiyo hiyo mikwamo ilisababisha baadhi ya wasanii kuwakosa baadhi ya sehemu akiwepo na yeye.
Oh yeah. Akiwepo na yeye. Yeah.
Lakini pia hatukuperform pamoja kwa sababu kidogo kulitokea changamoto, show ilichelewa kuanza. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na perform lakini at the same time ni organizer na pia na coordinate baadhi ya mambo kwa sababu sina team kubwa sana.
Unafuatilia.
Kwa hivyo nilipokuwa pale, nilipofika kwenye venue tayari kukawa na wasanii wengi ambao of course yani ni saa 5 lakini labda mtu alitakiwa kuperform saa 3 na mpaka saa 5 hajaperform. Na kuna huyu anatakiwa kuperform saa 5 inafika saa 8 labda hajaperform.
Yeah.
Kwa hiyo ili kwa sababu lawama ni nyingi na wasanii wengi wamejitoa, wametoa muda wao, kwa unakuta na wote wanakucheki wewe kwa sababu wewe ndio umezungumza nao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikafikiria kwenye seti yangu nipunguze baadhi ya vitu. Kwa hiyo nilipunguza nyimbo ambazo nimefanya na Nandy, sikuziperform kabisa siku ile, lakini nilitoa pia nyimbo ambazo nimefanya na Whozu na wasanii wengi ambao walitakiwa kuperform nao ili kugawana nafasi na pia kuleta utofauti, kwa sababu kwa mfano kama Mbosso, wimbo wetu wa Boda hatukuwahi kuperform popote.
Time. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nikaona ni vyema kwa wakati huu tufanye hii surprise ya Mbosso na watu wengine ili kila mtu aweze kupata nafasi.
Yeah.
Hata Dogo Rema alikuwa kwenye seti yangu, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nikaona haiwezi kila kitu kikaa kwenye seti yangu.
Kutosha.
Kwa hiyo nikahamisha baadhi ya vitu kwenye seti zingine kwamba bwana huyu atafanya kwenye performance ya Nandy na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu ni katika namna ambavyo mimi nilifikiri ili kuifanya show iwe bora na
Yeah.
Mhm.
pia wasanii wenzangu na watu ambao walikuwepo pale wasibore, kila mtu aone namna gani ambavyo tumejitahidi kufanya, alete kile alichotamani kuleta.